Kwa majina naitwa Kelly Aduo, nafanya kazi na shirika la Muhuri kama officer in charge Taita Taveta County. Hapa niliposimama ni kwa shamba la Hamidu Moses Mrutu ambaye amekuwa aking'ang'ana na viongozi kuhusiana na haya maeneo yake. Nakumbuka miaka kadhaa nikiwa nafanya kazi kama Rapid Response Officer Coast Region, Hamidu alikuja mpaka ofisini Mombasa alipokuwa anafanya kesi na clerk wa wakati huo Bwana SM Rashid. Tumeng'ang'ana naye siku za karibuni kwa sababu hata alikuwa amenipatia jukumu yeye, mimi na ndugu yake anaitwa Mwarimbo kwenda kupeana documents zote valid kwa county government kuhusiana na zoezi analofanya including PPA 1 na 2, including ownership documents, including approvals, including land rates zile amelipa, Kwa sababu walikuwa na clearances, sababu alikuwa anasema ili zoezi analofanya ni la haramu.
Clearance.
So I took them personally kwa physical planner. Na baada ya kufanya shughuli zetu, kwa sababu waliona there's no reason ya kuwazuia, ikabidi wafanye ili zoezi la kuvunja usiku ambalo ni zoezi la uhalifu ambalo halifai kuachiliwa liende vile lilivyo. Nasema ni uhalifu because my belief na kulingana na wale witnesses ambao walishuhudia ile tendo likifanyika saa 5 usiku, ni lazima county government na national government zinashirikiana, kwa sababu gari ambalo lilitumika ni la county na maofisa wa inspectorate wa county walikuwepo. Hapa mahali tumekaa, geti iko like 5 steps kutoka kwa geti ya DCC, na uhalifu hauwezi fanyika saa 5 usiku wasisikie. Walisikia and they didn't take action kwa sababu walikuwa wakicollaborate. Na tunachosema ni kwamba kama vile tulisema kitambo na tunarudia leo, hatuta relent mpaka Hamidu apate haki yake. Tumeshaweka kwa OB, leo tunapeleka mashahidi kuandika statements. Tunataka wale maofisa waliohusika wakamatwe. Tunajua kisheria there are 3 ways of arresting a person. Kuna arrest, kuna mtu anaweza shikwa na warrant, mtu anaweza shikwa bila warrant, na mtu anaweza shikwa na raia. If they don't do these two, tutawashika hao maofisa sisi peke yetu tuwapeleke police station, kwa sababu hatuwezi kuruhusu hii crime iendelee kufanyika. Kama ilikuwa ni county kweli inafanya, ingepatia Hamidu warrant of arrest na ikimwelezea ni anafanya hizi shughuli kwa nini na ni kinyume cha sheria, because county government haiwezi kuwa wao wenyewe ndo investigators, wakuwe wao ndo arresting officers, wakuwe wao ndo prosecutor, wakuwe wao ndo majaji, kwamba wao wameona kwa akili zao kwamba Hamidu amekosea na wachukue hatua ya kumvunjia badala ya kumchukulia hatua za kisheria. So we are asking the governor, kama county government haikutuma maofisa wake Makala na wengineo kuja kufanya haya mambo, basi wawachukulie hatua. Let them take disciplinary action against them, kwa sababu ni lazima tuhakikishe kwamba mtu yote anayefanya kazi yake anafanya kwa mujibu wa sheria. Asante.
Ni kweli.
Wanakuja usiku kwa sababu Hamidu ana documents zote, kwa sababu Hamidu amefuata process zote, na wanaojaribu kuwasaidia ni watu ambao wako uongozoni. Kila mtu anajua it's in public domain, anayeng'ang'ania hii sehemu ni nani. So wanachojaribu kufanya ni kuja usiku kwa sababu wanajua hawawezi kuja mchana, wanaweza kuchukuliwa hatua na vitu kama hivyo. But thankful tulikuwa na watu ambao kulikuwa kuna watu wanalinda usiku na waliwaona. So tume lodge a complaint na OB number ya malicious damage of property on the 3 officers ambao walihusika.
Asante sana. Bwana, mimi ndio huyo Hamidu mmesikia vijana wakinitaja. Ndio mimi Hamidu, ndio mimi mwenye hili eneo. Hamidu Moses Mrutu. Hilo ndio jina langu kamili. Nimezaliwa katika kijiji cha Mata. Mata ni kijiji ambacho kiko hapa hapa Taveta. Hapa nimesumbuka sana. Nimesumbuka sana mpaka kwenda High Court. Wanaita Environment and Land High Court Mombasa. Nilipoenda huko wakaangalia wale wataalamu au majaji, nikapewa ushindi. Nilipewa ushindi wa hii ploti mwaka wa 2017. Baada ya kunipa huo ushindi, inaonekana huku waliona kama si ya haki, labda hiyo judgment iliyofanywa si halali. Kwa hivyo walikuja kuzidi kunisumbua, ikanibidi nirudi tena kule kwa Environment and Land. Nikamkuta dada mmoja ambaye ndio mkubwa wa hiyo department, anaitwa Madam Grace. Kamuuliza Madam Grace, ulinipa, nimepata judgment, judgment yangu ndio hii. Hebu iangalie kuwa Ama imeletwa na mlango wa nyuma ama ni ya haki? Akanambia hii judgment ni ya haki kabisa, kuna shida gani? Nikamwambia nimeenda ground kama vile mlivyonipa mamlaka kuwa niende nikafanye kazi yangu, nimeenda ground, lakini kila nikienda ground ninasumbuliwa. Madam aliniambia kitu kimoja, akanambia haya ni mambo ambayo tunajua ukiwa unashindana na mkubwa katika mambo ya land tutakupa judgment huku, lakini ukienda huko ground watakusumbua. Kitu nitakachokuambia ni kimoja, nenda ground na usizungumze na mtu yoyote. Reference nimewaambia kuwa ni High Court Mombasa Environment Land, madam anaitwa Grace, yuko pale kama head wa hiyo department. Nenda zako ground na usizungumze na mtu yoyote, endelea na kazi yako. Atakaye kuja kukuuliza usimwambie wala usizungumze naye chochote, watu wako waendelee kuzungumza. Kitu utakachofanya umwambie akuletee court order. Court order peke yake ndio ikusimamishe. Hapa wanakuja kuna bwana anaitwa Makala ambaye yuko reinforcement. Kuna bwana anaitwa Jefferson ambaye ndio anatumwa na huyo Makala. Manake akija hapa Jefferson anatuambia. Alafu kuna bwana mmoja ambaye ndio administrator aliyewachiwa juzi na bwana mmoja anaitwa Bush, huyo anaitwa Noel Juma. Ndio administrator hapa Taveta. Kitu ambacho ninaweza kusema sasa ni kwamba mimi naona kama sub county ya Taveta inaharibu Kenya nzima kwa hapa katika hii sub county ya Taveta. Sioni kama hata Rais Kenyatta atakubali sheria zake alizoweka kuwa watu wote usiku ikifika saa 4 curfew. Hapo palipofikia kuwa saa 4 hiyo ndio wanaokuja council saa 5 hata saa 5:30 kuja council kufanya mambo mpaka karibu saa 6. Je, wamesikiza vile rais alivyokuwa anasema habari ya curfew? Au hapa Taveta kuna mtu ambaye ako above the law anamshinda hata Rais Kenyatta? Pale nilipo sahi au pale His Excellency Mzee Rais Kenyatta alipo au wale wanaompatia habari waangazie haya mambo. Hapa Taveta pataharibu sub county zingine zote kwa usumbufu. Wakati wenzetu wanawekwa sub county kuwa imeendelea, Makueni inaendelea vizuri, sisi katika listi tutakuwa ni wale wa mwisho, sababu kuna wale wanaojiweka kuwa hata rais hawambii chochote. Kwa nini nasema hivyo? Sasa kama saa 4, saa 5, saa 6 watu watafanya kazi na huku kuna curfew, na kijana kama huyu ambaye yuko hapa angeonekana pale town hiyo time, hata sijui hata angekuwa yuko wapi sasa hivi. Haya mambo jamani yaangaziwe. Hii ni plot yangu nilinunua genuinely na nilinunua kwa mzee mmoja ambaye yuko huko Migori. Hawa watu wa council walikuwa wanataka ninunulie kwao na hizo forgery documents. Wao huwa wanaforge allotment letters. Nikawaambia mimi na kisomo changu kidogo siwezi kununua plot kutoka kwenu. Plot nitamtafuta mwenyewe, muhusika mwenyewe aliyepewa mwenye hiyo plot, aliye allocatiwa, aliyoko kwa documents ambazo ziko Wundanyi, eh? Yule ndio nitakayemtafuta na nilimpata na nikanunua kutoka kwake. Mzee watu akanitemea mate, fufu, fufu, kijana wangu, mpaka leo tunapendana. Fufu, kijana wangu, we nenda, hiyo ni mali yangu. Pale Taveta nina mali hiyo na ingine nilimuuzia mtu anaitwa so and so. Juzi akaja hapa huyo Jefferson. Jefferson alipokuja hapa, kitu alichoniuliza aliniambia lete clearance certificate. Clearance certificate ni ya rent rates. Hizo rent rates hizo. Nikamuonyesha. Akaturudi akaenda akaonyesha huko, akarudi tena, akaja akaniambia hapana, nionyeshe sasa receipts. Nikampa receipts. Akarudi tena akaja akaniambia oh, sasa hapa nilikuwa nataka beacon certificate. Nikampa receipts ambazo pesa wao ndio wamechukua 10,000. Hapo nimelipa receipts, ningekuwa nazo hapa ningekuonyesha, na 8,000, 18,000 wamechukua. Je, hizo zote ulikuwa mnazichukua za nini kama unajua kuwa utakuja usiku kunibomolea fence yangu? Kwa kweli ninaumwa na roho sana. Na mimi kilichobaki tu ninashindwa cha kusema. Unavyonisikia sauti yangu hata inakauka hapa, niko kwa wanaume, lakini kwa kweli usiku mimi ninalia na Mungu wangu sana. Nalia, naamka saa 8 za usiku nalia kwa sababu ni haki yangu. Unayeitaka sijali, na shida ya pesa. Hata nikipata pesa, kama unataka na umeona kuwa unaitaka, nipe pesa. Lete tu pesa, nipe zangu kadhaa, nikuondokee nikupe. Ya nini kuniambia kuwa nataka nikupatie heka 6 alafu unipe hii? Sasa heka 6 unipe, si ukaziuze? Ziuze huko uniletee pesa.
Kama na ukubwa wako umeona kuwa hapa ndio mahali pa kujenga hicho unachotaka kujenga. By the way, hapajengwi tawa hapa, huwezi jenga tawa hapa. Maana anasema huko nataka kujenga tawa. Tawa utaijenga hapa wakati airstrip iko hapa? Hakuna tawa inajengwaga kwa airstrip. Unaona bwana? Kwa kweli kuna waheshimiwa ambao wanatumia viongozi wa hapa vibaya. Kuna waheshimiwa fulani. Sababu kwa nini tuseme hivyo? Kwa sababu tunasema hivyo sababu hiyo masaa si hiyo magari ije usiku, si lazima imeandikishwa pale, kuna mtu ambaye ameiruhusu. Nendeni, hakuna mtu anaweza kunifanya mimi kitu, mimi ndio nimesema. Kuna waheshimiwa hapa ambao wanatumia mamlaka yao vibaya, lakini kitu ninachosema hapa na ninachomkabidhi Mungu ni kwamba mtu anayekufa na maji haishi kutapatapa, na saa ingine pia ukiangalia atashika yule ambaye yuko karibu yake afe na yeye. Kwa hivyo mfa maji haishi kutapatapa. Mimi namnyoshea Mungu mikono, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Kama kweli nilichukua cha mtu, kama kweli na mimi sina watoto, basi Mungu ndio atakayeamua insha Allah. Hawa wako hapa ni vijana wako hapa. Kile kidogo ninachopata nasema jamani, tule sote. Chukua hichi, chukua hichi. Nakaa nao kama ndugu zangu, kama mmoja amesema hapa, kama baba yao. Asanteni sana. Mimi kwa kweli kila nikisema hapa naweza hata kutoa machozi na ni vibaya kwa mwanaume kulia mbele ya watu.
Jana leo riski tu.
Wanapokuja usiku kwa kweli wanakuja, mtu anayekuja usiku hapo kwanza ni kutaka kumwaga damu. Sababu anayekuja usiku, nimemwambia kijana hapa alinde, unajua naye atajitokeza. Akijitokeza pale kijana naye anataka kulinda hiyo, maanake naye anapata riziki.
Na wanakuja na mavazi.
Hawa hawakuji na mavazi, wanakuja na manguo meusi na watu ambao si wafanyikazi wao.
Na watu ambao si wafanyakazi wao, maana walikuwa wanakata fence na mapanga.
Wanakata fence na mapanga. Ni vijana amewachukua mahali kuwa twendeni mkakutane na wale vijana, litakalokuwa liwe, kama ni damu imwagike. Ni watu wa county government, sababu ya lile gari lililokuja hapa, lililotumika kuvunja vunja hili ni lile la
Gari yao kuja kubeba matakataka
kubeba matakataka.
ikatobolewa na miti
Limepata takataka na usiku pia tumeliona.
na ikiwa na hiyo takataka
Karibu matatu. Moja limesimama hapa linapiga taa upande hii, lingine limesimama ndogo limesimama hapa.
ile ndogo ya patrol
Lingine limesimama pale linapiga taa pande ile, lingine limesimama pale linapiga taa pande ile, na lingine lina patrol. That means huyo Hamidu akitokea muweni. Kwa kweli hata nina wasiwasi na maisha yangu. Nina wasiwasi na maisha yangu because kama ata patrol mpaka kwangu, that means what?
kabisa kabisa, ni National government.
National government, angazieni haya mambo. Manake kuna watu wataharibu.
Taveta tunanyanyaswa.
Sub county ya Taveta, katika Taita Taveta County tuna sub county 4. Tuna Wundanyi sub county, tuna Mwatate sub county, tuna Voi sub county na tuna Taveta sub county. Katika watu ambao wako in discipline ama wanaomharibia labda hata mkubwa wa county ni hii sub county ya Taveta, sababu kuna wengine wamejiweka beyond, wameweka kuwa wao wako
Taveta.
Hawasikizi
hawasikizi mtu, hata hawamsikizi hata rais.
Wamewekwa mbele na matumbo yao.
Hata rais hawamsikizi because rais si amesema saa 4 ndio mwisho. Sasa kama utakuja hapo sikuonyesha wewe ni mkubwa hata kwa rais. Governor Samboja, ndugu yangu pale ulipo, ujumbe ambao ninakupa ni kwamba angalia sana hii sub county ya Taveta. Hizi zingine zote zinaenda sawasawa, lakini hii sub county ya Taveta ina vidudu mtu ambao wanataka kukuharibia. Kwanza wanakuharibia kwa kuleta magari usiku. Manake hivi ninavyolalamika ninalalamikia County ya Taita Taveta.
County.
Makosa yamefanyika kwa sub county ya Taveta. Ndugu yangu His Excellency Bwana Samboja, umetupeleka vizuri, tunashukuru. Kwa kweli ni vingi tunavyoviona ambavyo vimekuja kwa wakati wako, lakini huku chini naomba uteremke uje hapa Taveta, hata kesho ikiwezekana uteremke uje hapa Taveta, hata leo
Hata kesho ikiwezekana.
Angalie vile umeharibiwa mali yako na uko na karatasi zote.
uangalie vile nimeharibiwa mali yangu, na wakati na karatasi zote, hakuna karatasi sina. Amekuja kwanza huyu Jefferson akaja juzi akatoa stop order. Alipotoa stop order, tumekaa na hiyo stop order tunangojea kidogo, ndio huyo akaja, I say nipeteni hiyo stop order, nisameheni sana bwana, natumiwa vibaya na watu, hebu nirudishieni, hata msipeleke mahali.
Tumiwa vibaya.
Akaipeleka.
Alisema natumika kama puppet.
Natumika kama puppet. Nyie endeleeni na kazi ye.
Na kazi yenu. Na watu wakaendelea na kazi yao. Tena amefanya withdrawal kuichukua bila hata kuandika. Lakini sisi kulingana na ni ndugu yetu, ni mwenzetu, I mean ni binadamu. Lakini kumbe ni binadamu ambaye anaweza kuua, sababu kuja kucontrol kufanya hii destruction usiku, that means kama mtu angetokea hapa angemuua. Vijana nilifanya kuwapigia simu, nikamwambia ondokeni.
Ni kama hasara ya pesa ngapi umepata?
Hii hasara hapa, hasara ni nyingi kwa sababu hii kitu nilinunua 2020, 2011. Hapo hapo nasukumana nasukumana. Kwanza wa kwanza ambaye nilipeleka kwa koti, High Court, ni clerk anaitwa Rashid tu hapa tunamuitaga Bush, ambaye term yake iliisha, retirement iliisha, uzee uliingia, lakini akarudishwa tena hapa, ati sijui ni contract, sijui ni nini, sijui kusema kuwa hapa vijana hawajasoma vizuri au ameletwe kuficha mambo ya uwizi wa ardhi. Yani mpaka saa ingine bwana Ninashindwa kabisa kumrudisha huyo mtu kwa contract.
Unajua atafunguliwa kesi huyo.
Aim yake ni nini? Gharama zilizotumika kuanzia wakati huo ama sahihi?
Zote.
Sahihi hapa gharama iliyotumika hapa ni kama 350,000. Hii miti, fensi, waya, hesabu nikilipiga leba, simiti zile wamechukua, mchanga, kokoto, maji.
Kuna simiti mbili Jeff alibeba.
Na simiti mbili bado ziko kule. Kwa kweli hapa nikipigia bado payment zenu ziko pending. Kwa kweli kwa watu 30, kwa kweli nikipigia hapa naona katika hizo siku 350,000 hapa zina, nikiestimate vizuri. Bado sijapiga hizo zingine nilizokuwa nimesumbuka because ni mahali ningekuwa nimeshafanya development, mahali ambapo sasa pangetoa kile patakachotoa. Nitakayempa mtu kama tuseme kwa mfano nimpe nimuuzie mtu afungue hoteli. Akifungua hoteli sisi tutapata kazi.
Kwa majina yangu naitwa James Juma. Nakaa Taveta sub county maeneo ya Maweni, na hapa nilipo ni maeneo ya California. Sisi kama vijana tulikuwa tumepata kibarua cha kujipatia riziki kila siku, tukiwa tumepata kwa ndugu yetu anaitwa Hamidu ambaye ndo mmiliki wa hili eneo. Kazi ya kwanza tulikuwa tunachimba mashimo ili tuweke fence. Tukafanya siku ya kwanza kuchimba mashimo, siku ya pili tukiweka nguzo, watu wa council wakaja ambao ni watu wa county government na ile gari yao ya patrol. Wakamuuliza Bwana Hamidu, unajengaje, unawekaje fence hapa? Huyu bwana akajibu kwamba hili eneo ni la kwake. Wakamwambia ina udhibitisho ya kudhibitisha kwamba hili eneo ni la kwake, na akawajibu ndio. Thibitisho inamaanisha ni title deed na yale makaratasi mengine ambayo yanahitajika, kwa mfano la kulipia beacon, na hii plot imekuwa ikilipiwa kila mwaka. Akawaonyesha, wakaondoka. Wakarudi kesho yake siku ya tatu, wakasema bwana, tumeleta wanaita tuliona Stop order ya kusimamisha ile kazi ambayo ilikuwa inaendelea.
Stop order.
Tukawauliza ama wakaulizwa na Bwana Hamidu kwamba mlalamishi ni nani anayesimamisha kazi yangu? Hawakutaka kusema ni nani. Na sisi Hamidu na sisi tukasema kwamba hamwezi kusimamisha kazi ya mtu bila kuwa na mlalamishi ama pengine ni court order ambayo inasema hii kazi isiendelee. Wakaondoka. Sisi tukaendelea. Siku ya tatu akaja. Huyu aliyekuja ni bwana mmoja anaitwa Jeff ambaye ndo nafikiri anashikilia kitengo cha nini Enforcement hapa town.
Enforcement.
Akamwambia Bwana Hamidu, mimi kuna mahali ninasukumwa. Kuna mahali ninasukumwa. Kwa hiyo ili nioneshe ninafanya kazi bwana, inabidi msimamishe kazi. Na sisi tukakataa, tukamwambia bado kile kile tulikwambia jana kwamba tunahitaji court order ya kusimamisha hii kazi kutoka kotini utupatie. Hakutoa. Akasema ili nioneshe kwenye ofisi nafanya kazi, basi nahitajika nichukue kitu fulani hapa nipeleke ofisini ili kionyeshe kwamba kweli kazi imesimama. Akachukua 2 bags za cement akaenda nazo. Hiyo ilikuwa ni siku ya nne. Siku ya tano akaja mchana, nafikiri tulikuwa chini ya ule mti pale utaupiga picha. Sisi tukawa tunaendelea tu na kazi. Akaongea na Bwana Hamidu. Bwana Hamidu akamwambia kile kitu unachohitaji, makaratasi yote, akaambia tutakuletea siku ya Jumatatu ile ambayo mnahitaji kuipata. Na nafikiri katika siku ya kwanza na ya pili hizo karatasi zote walikuwa wanahitaji walikuwa wanazipata. Sasa sijui ni nani wakikaa kwenye ofisi huko tena wanageuza yale mazungumzo ambayo tulikuwa tumezungumza, zile karatasi ambazo walikuwa wanahitaji, kwa sababu walikuja na bwana mmoja anaitwa Makala.
Akapewa makaratasi yote. Hiyo siku ya tano huyo bwana akaambiwa, bwana wewe ondoka zako uende, naye akasema hamtaniona tena hapa. Nitaenda kwa mkubwa wangu nikamwambie, ili kumsimamisha Hamidu unafaa uniandikie karatasi rasmi, si kwa mdomo, nipate kopi na nimpelekee Hamidu kopi. Ndio nikimletea Hamidu ni kwamba inaonyesha kweli nimesema kama hii kazi ifanye nini isimame, lakini si kwa mdomo. Basi sisi tukajua kwamba mambo yameisha na tunaendelea na shughuli, na tulikuwa vijana 30. Na vijana 30 kila siku mmoja alikuwa analipwa shilingi 500 ambao tulikuwa tunapata riski. Kazi mtaani imesimama, watu hawajalipwa, kuna njaa, vijana wanataka wapate mahali pa kupata riziki. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa akilala jioni, asubuhi anaamka anajua ninaenda mahali fulani nitapata riziki yangu ya kunikidhi mahitaji yangu. Kuna wale wako na familia, hata kama una familia, mtu binafsi yeye mwenyewe ni familia, kwa sababu hata tumbo lake lenyewe ni familia na mahitaji yake. Siku ya sita tumefanya kazi vizuri mchana kutwa, hakukuwa na shida yoyote, na nafikiri hata ukiangalia kwa upande wa juu kuna jengo la mkubwa wa security Taveta, na amekuwa yuko hapa kila siku akiona, hakukuwa kuna shida, ambaye ni bwana DC, na yeye alikuwa akifurahia akisema vijana mnafanya kazi vizuri, kwa hiyo msiwe na shida. Kwa hiyo support yake ilikuwa tunaikubali kwa sababu alikuwa anajua tunafanya kazi bila nini, bila shida. Kwa hiyo katika kundi letu kuna wale ambao walikuwa wanabaki usiku kwa ajili ya ulinzi, maana katikati yetu kuna wale kidogo wanakuaga ni wakorofi kwa kuja labda kuharibu ama kuja kuiba. Kwa hiyo kuna wale walikuwa wanajaribu kuangalia usiku kusiwe na nini, kusiwe na mtu anakuja kuharibu. Kwa huo usiku wale ambao walikuwa wanalinda ndio tulishangaa kuona gari la council ile la kubeba takataka imekuja. Sasa tukashindwa, kwani kuna mahali pa kumwaga takataka hapa? Jibu ni hakuna. Matokeo kulikuja hiyo gari ambayo ni ya patrol na ingine ndogo, zikawa ni gari tatu. Kuliteremka watu wasiojulikana kwa sababu ilikuwa ni usiku. Watu gari kaanza kubomoa fence, wengine wakaanza kukata fence na mapanga, vile unavyoiona imekatika. Kwa sababu wale walikuwa hapa hawakuwa kwa ajili ya hivyo hizo shughuli, watu walikimbia kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Kesho yake asubuhi ndo mwenye mali alikuja akaona vile kumekuwa. Kwa hiyo sisi kama vijana tumeumwa na roho sana, kwa sababu kama kulikuwa kuna kosa katika hii kazi, basi isingekuja kubomolewa usiku, kwa sababu vitu vingi county government ama council huwa wanazuia mchana na kuharibu mchana, si usiku. Inamaanisha labda pengine kuna kitu ambacho kiko ndani kimejificha ambacho hakieleweki ni nini kinaendelea. Kwa nini kazi hiyo ifanywe usiku isifanywe mchana? Sisi tumeumwa na roho kwa sababu hapa ni mahali tulikuwa tunapata riziki. Kwa hiyo jana tumeshinda hapa, tukalala hapa kwa ajili ya kulinda hizi watu wengine wasichukue, ndio maana umetukuta mpaka sasa hivi tuko hapa. Tunaumia, hii ni kama matanga, kwa sababu hawa watu wote, na pia kuna wale walikuwa wanaleta chakula tunakula. Inamaanisha kuna wale hawajatujawalipa, tujalipa chakula cha watu, kwa sababu tulikuwa tunategemea kila tukifanya kazi jioni tunalipa, kila tukifanya kazi jioni tunalipa. Leo ilikuwa ni siku ya 8. Kwa siku 8 kwa mahali ambapo unapata shilingi 500 ama 200 kwa kila siku, ni afadhali kuliko kushinda ukizurazura mtaani, uwe mwizi, tumie madawa kulevya, kitu cha mtu ukiona kimekaa unachukua, kukorofishana na watu, kwa sababu yote unatafutia nini? Tumbo. Kama ni county government imefanya hivi, tunataka kujua wao ndio walalamishi, na ulalamishi huo watuambie wanalalamikia nini, kwa sababu tuna imani na tuna uhakika kwamba Bwana Hamidu ambaye ndio mmiliki wa ile eneo, makaratasi yote yale yanayohitajika kisheria ako nayo. Sasa mlalamishi ni nani? Na kama huyo mlalamishi aje, basi ile kazi tulikuwa tunafanya atulipe, tuendelee kufanya kazi. Na kama sio ya kwake basi anafaa kumlipa Hamidu. Hizi ni fedha zake nyingi ametumia sana.
Na kuna mali pia zime. Kwa majina mimi naitwa Eric Munga, mkazi wa mzaliwa wa Taveta. Ase bwana, hapa sisi tumesikitika sana kwa hii kitendo. Asubuhi tukiwa tumekuja tunakuta kazi yenye tumefanya vitu vimeharibiwa. Hata kulikuwa kuna mali zingine zilikuwa zimebaki material, hata wakabeba mpaka viti ya plastic wakabeba wakaenda nazo. Sasa tunashindwa, kwani sisi tuko Kenya gani? Ama haki yetu iko wapi? Tunataka tujue haki yetu iko wapi. Kwa nini council ije ifanye kitendo kama hii? Kama muhusika ajitokeze, aeleze shida iko wapi na atoe stakabadhi zake, na Hamidu naye atoe za kwake, kwa sababu tuna uhakika ile vitu walikuwa wanaitisha zote walipewa, kila kitu ilitolewa.
Kwa nini waje usiku kama hii kitu inaenda kinyume na sheria? Wangekuja mchana waeleze ni hivi na hivi, notice ndio hii, muhamishe hii vitu yenyu kuliko kuharibu. Mi yangu ni hayo.
Ali. Kwa majina naitwa Mohamed Ali. Kile kitu mimi ambacho kinaniuma zaidi ni kama nchi, manake ni nchi haituonee huruma sisi. Cha kwanza tumepigwa na gonjwa la COVID, kazi hamna. Hii kazi ambayo imetoka ndogo ambayo tunalisha familia zetu, pia serikali ya Taita Taveta County haijaona kama ni kitu. Sasa wanataka tugeuke majambazi, watupige risasi, ama hawana kazi mtaani, hatujalipwa. Vitu ambavyo wanatutafutia sisi ni mauti. Sisi tunaomba county government ya Taita Taveta, vitu ambavyo vinafanywa usiku ni vya kishetani, mbona wasifanye vitu mchana? Na sisi ni wanaume ambao ukiangalia hapa ni kila mtu ana familia yake. Hizi kazi zinatokea kibahati, tupate angalau riziki, na wao pia wanatunyima hii riziki. Wanatakaje kwetu? Hilo tu ndo swali lo katika kaunti. Asanteni.
Kwa majina naitwa Ibrahim Mwamba, mzaliwa wa Taveta, mkazi wa Burandogo. Nasikitika kuona mzee wetu mkaazi wa Taveta ambaye ni ndugu yetu, ambaye tena bado ni baba yetu, kuonewa kwa kudhulumiwa haki yake, kudhulumiwa haki yake ambayo anastahili, na stakabadhi za makaratasi ambazo zinatakikana zipo zote mpaka IPOA, ziko mpaka anti-corruption wanajua.
Kweli.
Anti-corruption kama wanajua story kama hii, hii ni kumaanisha kuwa mzee ana haki yake. Lakini county government ya Taita Taveta imekuwa inamfinyilia mzee kwa sababu inaangalia mzee labda hajiwezi.
Ohe hahe.
Ni hohe hahe, hajiwezi. Sasa inataka kutumia mamlaka, wanataka kutumia leadership wao kumfinya mzee ambao sisi wanyonge tutaenda wapi? Ambao sisi wanyonge tumedhulumiwa. Hata kaunti yenyewe mimi yenyewe pia imenidhulumu, ambaye haikunipatia haki yangu ile ngona stahili. Yangu ni hayo. Asante.
Jeremiah Singh. Kulingana na hali ya uchungu ninao ama tunayo, haina kifani na sijui tutaanzia wapi. Kwa sababu gani? Tunataka tujue gari za serikali zinawezaje kufanya kazi usiku? Saa 12, saa 10 hiyo gari ifungiwe hapo. Inakujaje hizo gari zije kuweza kufanya ubomoaji kama huu? Na ni gari za serikali, hizo gari ni za serikali. Hiyo ni haki? Tunataka hiyo haki tu iangaliwe na ichunguzwe. Hizo gari kwa nini zinaweza kuja kufanya kazi usiku tena kwa mabaya? Si mazuri, mabaya. Si tena ni masaa ya curfew, tunaogopa curfew. Haya, wenyewe wanazunguka usiku na kubebana squad na squad. Hakika huyu mtu si ati amechimba pesa mahali. Ni mwenzetu, ni mtu amejitafutia pesa zake tu kiasi na akaona tupatie risk. Mnakuja kuangusha mali hivi, tulikuwa tutapata chochote? Haya, watoto wetu nyumbani sasa wamekosa chai. Kwa sababu jana hatujafanya kazi, tumekuja tumekuta vitu vimeangushwa chini, zingine wamebeba. Hakika hiyo hatujaona kama kitu kinapendeza. Na Taveta yetu hii tumezaliwa hapa na tumekuwa hapa, hatujaona mambo mengine kama haya yakitokea. Na tunataka hilo jambo lishughulikiwe haraka, mzee apewe haki yake na sisi tuendelee kupata riziki zetu. Ni hayo tu.
Sijui yuko wapi. Hata nimejaribu kumshika sipati kwa simu. Nani? Kile patikani. Hata Juma, si hata wakuwa wamempigia hapa patikani. Patikani sasa ninashindwa.
Changamke.
Vijana wa sub county ya Taveta. Na watu wanajifanya wao ni mabwenyenye.
Tunataka haki yetu. Haki itendeke.
Kabisa yani, hii si sawa hii. Ili kunyanyaswa hii aisee.
Angalia hii ni simiti
Yeah, wazi Mungu.
hii. Hii ni zege hii imekorogwa. Zege hii imekorogwa hii. Pesa imeishia hapa hapa.
Wanakuja na magari yao wanabomoa usiku.
Ki lazima aongee yule.
Eh.
Unajua wakiongea watu wengi utakosa nafasi ya kuongea.
Eh.
Mimi nataka wewe uongee na wale wengine.
Oh. Eh.
Anasema anakuja.
Eh, amesema anakuja.
Sioni haja, lakini wacha akuje tu.
Acha akuje naye, maanake yeye naye ndio anapaswa. Lakini nakushukuru. Sasa umeamka huko saa ngapi jamani?
Hii saa 11.
Uongo.
Eh.
Hili ni save sana. Hili ni save sana. Walikuja wenyewe usiku usiku vile vile walivyokaleta huko ambao wako Nairobi. I said nilishukuru sana. Wananiambia hizo umezungumza vizuri.
Hatujai muona.
Eh, yeye yuko Nairobi.
Mimi sijai muona.
Yeye yuko Afanye na serikali, anafanya biashara zake bwana.
Anafanya na serikali pia.
Kale kadogo anapata isee. Unajua chake kikubwa alikuwa anataka
Ikawa kwamba
documentation. Sasa anakuja na miguu na bodaboda ziko na pesa iko. Bwana Mokoi. Ni kiongozi bwana. Chapu bro. Sasa boda
Aisee, hii kitendo hatujafurahia kabisa, hatujafurahishwa na hichi kitendo kabisa yani. Hatujafurahia kabisa. Yaani tunasikia uchungu.
Mzee naye ni mkali kwa kweli.
Hatujafurahia na hichi kitendo.
Naona vile tutashikanishwa.
Anasema usipost picha. Ona, anasema usipost picha. Unashika.
Eh.
Wakang'oa mpaka hii.
Kwa nini wanang'oa mpaka bikoni?
Waling'oa beacon.
Kwa nini wang'oa bikoni?
Wanang'oa beacon.
Eh.
Ya Kenya
Bikoni inahusiana na nini mpaka wang'oe?
Kenya Port Authority.
zote hizi mpaka
Wanang'oa mpaka wanang'oa ikuta.
Hii ni simiti tulitumia tukakoroga, bado wakabomoa.
kule kote.
Magari ya gari yao, magari yao tunayo.
Angalia sasa hii waya kukata hivi. Hii waya kweli. Eh, mimi nishaongea, wewe ndio tunakungojea. Eh, nimekupigia simu sana sijui ilikuwaje.
Angalia.